Yanga yapewa nondo tano. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amepewa mchongo mzima kama anataka timu yake ibuke na ushindi dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini, mchezo wa nusu fainali wa kombe la Shirikisho Afrika utakaopigwa Mei 10 kwenye uwanja wa Mkapa. Beki wa Chippa United inayofanya vizuri kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini, Mtanzania Abdi Banda anaifahamu vizuri Marumo Gallants walipocheza nayo mechi ya ligi kuu ya nchini huko, na amesema siyo timu ya kubeza. Banda anasema walishinda kwenye mchezo wa raundi ya kwanza walipovana na timu hiyo, lakini wakajikuta akipoteza mchezo wa pili, lakini kazi haikuwa rahisi kwao, na hivyo Yanga wanatakiwa kuwa makini na maeneo kadhaa. Na nukuu maneno yake. Kwanza kabisa, Yanga ijiandae isije ikapotezwa na msimamo wa Marumo kwenye ligi kuu ya huko. Hao jamani hatari, wanacheza kwa kasi, kitimu, mbinu na akili kubwa kuliko nguvu, na wana vijana wengi wenye uchu wa mafanikio. Pili, kwa 90% Yanga inatakiwa imalize mechi Tanzania, huku sio rahisi kama wanavyozungumza mashabiki wao mitandaoni, ila naamini kocha Nabi ni mtaalamu wa mbinu, atakuwa amefuatilia vya kutosha na kuandaa vijana wake kwa ajili ya ushindi. Tatu, ili Yanga ipate ushindi dhidi ya hii timu itumie viungo wengi pale kati ili kutibua mipango ya wapinzani wao, kwa kuwa ni sehemu ambayo kwenye kila mchezo wapo vizuri sana. Umakini uwe mkubwa wa kuhakikisha hapotezi nafasi za kufunga. Naamini kwa kufanya hivyo watafanikisha malengo yao ya kwenda fainali. Timu hiyo ina wachezaji wenye uzoefu wa kubadilika uwanjani kulingana na mchezo unavyokwenda, hivyo inakuwa rahisi kwa kupata matokeo. Nne, Yanga ni timu ya Tanzania, lazima ijue njia ya kupenya ili isonge mbele kwenye hiyo michuano. Unapotaka kumshinda mpinzani wako lazima mkabili kwenye uhalisia wake na sio vinginevyo. Yanga wanatakiwa kuwachunguza zaidi wapinzani wao, amesema Abdi. Jambo la tano, alimtaja striker hatari zaidi ndani ya kikosi hicho ni Ranga Chivaviro ambaye kwenye michuano hiyo ana mabao matano sana Fiston Mayele wa Yanga, na mabeki watatakiwa kuwa makini. Na nukuu maneno yake. Ana jicho la kuna nafasi za kufunga, hakati tamaa hadi aone mpira tayari umechukuliwa na wapinzani wake, hivyo wasije wakapuuza mipira ya kufa iliyokuwa mbele yake. Pia ana kasi ambayo inaweza ikachanganya mabeki kama hawatakuwa wepesi, amesema Abdi Banda. Banda amewahi kuitumikia timu ya taifa Taifa Stars kwa miaka kadhaa, Simba pamoja na Mtibwa Sugar, na kote alionyesha kiwango cha juu. Hii ni mara yake ya pili anacheza ligi kuu ya Afrika Kusini baada ya awali kuitumikia Baroka kwa mafanikio. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.